Mwalimu mmoja, mwalimu mkuu ndani ya shule, yuaja ofisa wa elimu kuitembelea shule, akaitisha assembly kwenye kaburi ile, akatangaza kuna wasimamizi wa elimu wa nchi wanakuja shuleni, tunaomba wale watoto mizuzu ile, watoto ambao wako slow learners, mwajijua nyinyi wenyewe mjidubwasha, mwajijua. Kwa hivyo kesho msije shule, mtakuja kutuaibisha. Na kweli wale watoto wajulikana, walimu wanawaita majina ya kuwadharau. Siku ile hawakuja shule. Mmoja atembea barabarani akakutana na gari imeharibika, akaikaribia ile gari. Alipokaribia yule mwenye gari akamwona yule kijana anaitazama sana ile gari, akamuuliza, wewe mbona unaangalia sana hii gari? Akamwambia, mimi babangu ni fundi makenika, mtengezaji magari, kidogo nina hint kuhusu masala ya gari. Mi naona kama hii gari ina tatizo dogo, unaweza kuitengeneza? Sema ndio. Akaigusagusa gari tayari. Ofisa yule akafurahi, akamwambia, kwanza wewe onekana bado kijana mdogo, mbona hujaenda shule? Akaambia, tumefukuzwa shule leo, kuna wageni watakuja kukagua shule, kwa hivyo wale watoto midubwasha dubwasha ile yote nyumbani ndio. Yaani wewe dubwasha watengezea gari? Akaambia, ingia kwenye gari. Yule ofisa amechukua certificate za kutoa zawadi kule shuleni kwa watoto wenye akili mzuri. Pale pale akamuuliza, kwa jina lako fulani, akamwandika jina kabisa, certificate tayari. Akiingia shuleni, mwalimu mkuu na wahusika wale wa ngazi za juu katika walimu wamesimama wima kumpokea yule bwana. Kabla hajashuka ofisa akashuka dubwasha, bwana dubwasha lika puu. Mwalimu mshangao, subhanallah. Waswahili sema zimwi mpeaye ndiye akusawazaye. Tumemfukuza na limeonekana huko limeletwa. Yule ofisa akishuka akauliza, mwalimu, huyu ni mwanafunzi wenu? Ndio. Mbona nimempata barabarani? Hana jibu. Akawambia, kabla ya chochote itabidi nyote muondoshwe, murudi mkasomeshwe tena. Kama huyu hafai kuwa shuleni kwa sababu ni slow learner, ina maana nyinyi hamkujua kazi yenu. Daktari mzuri ni yule anakuwa na umuhimu na yule mgonjwa mahututi ili amuokoe. Vipi mwalimu achegue mwanafunzi mwerevu amwache mwanafunzi mjinga?